Kuongezeka njo inafanya dunia ya leo kuendelea. Hakuna maendeleo ya dunia bila elimu. Hakuna maendeleo ya nchi bila elimu. Hakuna maendeleo pia ya kanisa bila kutafuta Mungu na awe wangapi? Wa kwanza kwa akili yetu ngapi? Yote. Kutafuta Mungu kwa akili yetu yote, kwa moyo wetu wote, lakini tena na kwa nguvu yetu yote. Iko njia ya ibada. Ibada ni alama inayosema Mungu ni wa kwanza. Ya pili tunasema ibada ni kusema unapenda Mungu sana. Ibada ni kusema nguvu yako yote ya kwanza ni Mungu, ni ya Mungu. Acha niwaambie ya kwamba tuko na afya kwa sababu ya Mungu. Tuko na afya kwa sababu ya nani? Ya Mungu. Yenye na acha tuko hai, tuko hai kwa sababu ya Mungu. Hezekia mfalme, wakati walimwambia utakufa, Biblia ilikumbusha Mungu ilikuwa ibada. Wakati walisema utakufa, mara moja maombi yake ya kwanza akasema, Mungu, nani atakuabudu kama ninakufa? Kwa sababu wafu hawana nafasi ndani ya ibada, lakini mimi sikosi ndani ya ibada, nikikutukuza, nikikutafuta na moyo wangu wote na akili yangu yote, na wewe kuko témoin, presence yangu itakumanquer. Utanimanquer Mungu kama mimi nakufa. Na wakati Mungu alisema, lakini hii ni kweli wana, ni kweli kama Hezekia anakufa, il va me manquer, il va me manquer. Akasema nini? Akasema rudia akatuma tena Isaya arudie kuenda semezana na yule mwenye anapenda ibada. Akasema mumwambie, mnasema hautakufa, hautakufa, bamekuongezea 15 nouvelles bonnes années, 15 nouvelles bonnes années zenye banamuongezea sababu ya nini? Sababu ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kupenda Mungu ni kumwabudu kwa moyo wetu wote. Kupenda Mungu ni kutafuta Mungu kwa moyo wetu wote. Kupenda Mungu ni nguvu zetu kujua raison ya notre existence. Nous existons pour adorer. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme sote, j'existe pour adorer. Je vis pour adorer. Ninaishi ili nimwabudu. Nina afya ili nimwabudu. Nina nguvu ili nimwabudu. Sababu yangu ya kwanza ya kuishi ni ibada. Iko mtu mmoja aliandika kitabu chake kizuri, Créé pour adorer Dieu. Sema tumeumbwa ili tumwabudu Bwana. Sababu ya kuumbwa kwa mtu kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu, sababu ya kila mmoja kuumbwa na sababu yako kupona, na sababu ya mtu mmoja aliyesafishwa ukoma, na sababu ya mtu mmoja aliyesamehewa. Sababu yako kusamehewa ni ili umpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Nilipata kuelewa ya kwamba kupenda Mungu sana ni kumfuata. Katika Yeremia sura 2 mstari wa 2 inazungumziwa habari za kumfuata hata katika jangwa. Wanafunzi wakaacha yote wakamfuata Yesu. Nazungumzia sana hii neno ufuasi.
Katika kumpenda Mungu sana, Yeremia alitabiri juu ya ufuasi katika sura 2 na mstari wake ni wa pili. Tuanze shairi la kwanza, nasema neno la Bwana likakuja kwangu kusema, kwenda kulia katika masikio ya Yerusalemu ukisema, Bwana anasema hivi, ninakumbuka wema wako wa ujana, upendo wa uchumba wako, namna ulivyonifuata kule jangwani, katika nchi isipopandwa mbegu. Israeli walikuwa utakatifu kwa Bwana, malimbuko ya uzao wake. Wote waliotaka kula ninyi watashikwa na hukumu, uovu utawafikia, anasema Bwana. Tutayambatanisha andiko hili na Ufunuo sura yake ni ya pili. Katika usomi wa Ufunuo ukiambatana na Yeremia sura 2 inasomeka namna hii. Kwa shairi la kwanza la Ufunuo sura 2: kwa malaika ya kanisa la Efeso andika maneno haya, anasema yeye anayeshika hizi nyota saba katika mkono wake wa kuume, naye anatembea katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Ninajua matendo yako na taabu yako na uvumilivu wako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umejaribu wale wanaojiita mitume nao sio, nao hawako, ukawatambua kuwa ni waongo. Tena ulisubiri na ulikuwa na uvumilivu, na kwa ajili ya jina langu ulijitaabisha wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, kwani umeacha mapendo yako ya ngapi? Ya kwanza. Ni neno la Bwana. Tunazungumzia juu ya kusamehewa mingi na kupenda sana, na tunakamata sana hiyo sehemu ya kupenda sana. Katika kitabu cha Yeremia inazungumzia kupenda sana, ina maana ya kufuata, ya ufuasi au disipola. Kuko terme yenye haiko vraiment français, wanaita la suivance. Ni tafsiri ya neno ya Kiswahili ya ufuasi. Ufuasi tungelisema en français facile la suivance, yaani kufuata, ufuasi. Hapa kuna kukumbusha mambo mawili. Wanasema Israeli walipotoka Misri wakaanza safari ya jangwani. Sasa Yeremia anasema Israeli walikuwa consacré à Dieu, walikuwa tellement consacré à Dieu. Acha niwaambie kwa nini wanasema Israeli walikuwa consacré à Dieu. Mujangwa kuko binye habiko ndani. Mujangwa hamuna kazi. Hawezi kusema mimi nenda mshamba. Mujangwa hamuna kitu ingine, hamuna masomo. Hawezi kusema basi mimi naenda ku universite, bila habiko mujangwa. Mujangwa hamuna business ya kusema ninaenda Birere, ninaenda piganisha maisha. Mujangwa muko mambo mengi yenye haiwezi kuokipe mwanadamu, kwa sababu jangwa ni tofauti na Misri. Misri njo kuko maoccupation.
Na mukuko marezo mingi za kusema sitafanya ibada, kwa sababu kwanza kuko Farao na anatumikisha watu bila kuwalipa na bila kuwaomba ruhusa, bila congé, bila repos. Halo? Sasa kutoka Misri kuingia mujangwa ni kuenda mumonde yenye inahitaji uwe na tegemeo moja, na tegemeo lenyewe ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tegemeo la Israeli, kwa sababu wakati wanasafiri na safari yao nayo inaomba ukuwe naangalia yulu kusudi ujue kama ni siku ya kutoka au kama ni siku ya kubakia, kama mtalala au kama mtaendelea na safari. Ça ne dépend pas du programme humain. Hakuna taratibu ya mtu, taratibu zote ni za nani? Ni za Mungu. Na kukula haupange kama utakula saa ngapi. Mwenye na determine utakula saa ngapi ni nani? Mujangwa ni Mungu. Anakontrole maisha ngapi yote ya waliotoka Misri, kukula kwao, kulala kwao, kutembea kwao, yote inategemea nani? Mungu. Na kwa sababu ile inaomba ufuasi. Tuseme tena kwa sauti kubwa, kufuata Mungu, kutegemea Mungu. Ndiyo Petro aliweza kusema, Yesu, tazama tumeacha yote na tumekufuata wewe. Kufuata Yesu ilikuwa naomba rupture, ilikuwa naomba kutengana na maisha ya zamani. Ilikuwa naomba hiyo ambayo Mtume Paulo aliandika katika Wafilipi sura 3, alisema yale yaliyokuwa faida kwangu, alisema nayaona kama nini? Anasema nayaona kama mavi yenye ilikuwa faida kwake. Nasema yale yaliyokuwa faida kwake ni kama vile walio jangwani wanasema Misri tumeiacha, tumesahau na vitunguu, tumesahau na nyama pamoja na utumwa, tumeviacha kwa sababu tumempata Bwana, tumempata Mwokozi, tumempata anayetupenda, tumempata aliyetusamehe, tumempata Mkombozi. Wakati tunaposema ufuasi ni alama ya pili ya kupenda Mungu sana. Yeremia hakuachia tu kuleta example ya Misri. Yeremia akaleta example ya pili katika Jeremia 2:2. Example ya pili yenye alirapele ni gani? Ya fiançailles. Très bien. Alisema kila mmoja akumbuke fiançailles. Nani anakumbuka fiançailles? Kusudi uelewe kupenda ya sana. Unakumbuka nini mu fiançailles, Papa Abel?
Ninakumbuka wakati nilikuwa nitamtazama, sasa nasema ninaenda, ananisindikiza, lakini tunaweza fika karibu na kwetu tena na mimi namsindikiza.
Merci beaucoup. Wanashindikizana, wanafuatana, nafuata mwingine na mwingine tena namufuata na mwingine anafuata fiançailles. Nani mwingine anaweza kukumbuka neno moja tu ya fiançailles? Kuko wengine walikuwa na makado. Kado ya kwanza mu fiançailles haiko makuta, c'est le temps. C'est le temps, on donne le temps. Unapatia mwenzako nini? Muda. Nampa muda.
Mimi nakumbuka wakati nilikuwa naenda kumuona kwapo, muda nanipa muda sasa, nabalisha muachia chungu ya kupiga na chakula ya kupiga, na suva chungu na inalungulaka, chungu na inalungulaka, na wakati batakuya sema ulishalunguliza tena chakula, asema manake tena sufuria ilikuwa hapa. Siku nitafika pale chungu italungula, kwa sababu atasahau kwamba iko napiga. Sasa attention yake itakuwa juu yangu, atanipa muda mpaka itakuwa vigumu kwake kujikontrole na kukontrole kazi zake. Tulikuwa nakatazwa asiingie mambo ya uchumba na iko masomo, sababu natashindwa kujifunza. Na bamingi walikuwa nashindwa masomo wakati aliingia mambo ya uchumba na iko mu masomo. Ilikuwa vizuri zaidi wakati unaingia mu uchumba na ulishamaliza masomo, kwa sababu itakubulverse akili, utapoteza na malengo zako utaziacha, kwa sababu utaanza kufuata lengo ya yule aliyekupenda. Yeremia anakumbusha, anasema, Israeli, kumbuka, umekuwa mwaminifu kwangu, umekuwa mtakatifu kwangu, umejitolea wakfu kwangu. Ile ndio Kiswahili mzuri, kujitolea wakfu. Kujitolea wakfu ni kusema se donner soi-même. Kama unasomaka kile kitabu ya Cantique des Cantiques. Wimbo wa nani? Wimbo wa Solomon. Ni wimbo gani mama unazoea maseminari za couple? Iko wimbo wa mapenzi. C'est un cantique d'amour. Ni kuimba wimbo wa mapenzi. Sijui si ndio tulikuwa nafanya mapoeme ya mapenzi. Unaandika barua, unaandika page. Nilikuwa nakamata page naandika na ingine na ingine page na ingine page ya mapenzi. La poésie. La poésie. Tuko na haja ya kufanya poeme za kumpenda nani? Za kumpenda Mungu. Wakati tuliposoma katika kitabu cha Ufunuo sura 2, inasema habari gani? Inasema habari za kuacha upendo wa ngapi? Upendo wa kwanza. Hapa haikukuwa tena habari za Israeli kutoka Misri. Hapa ni habari za wale waliookoka. Wale waliookoka. Kuna mapenzi ya kuokoka, ya kuokolewa. Kuna upendo ya waliookoka ambayo inaitwa upendo wa kwanza. Waliookoka, neno la Bwana linasema walidumu katika mafundisho ya mitume, walidumu katika kuomba, walidumu katika ushirika. Zilikuwa alama za kupenda Mungu sana. Kupenda Mungu sana inaitwa mapendo ya kwanza. Ile mapendo ya kwanza wakati ilipofunuliwa, ilipoonekana, haikukuwa nayo rahisi. Haikukuwa nayo rahisi. Ilikuwa mu periode ya persecution. Katika Agano la Kale ilianza katika jangwa kuonyesha upendo ya kwanza dans le désert. Lakini katika Agano Jipya mapendo ya kwanza ilionekana wakati ya mashambulizi ya kanisa. Nasema wakati gani? Ushambulizi wa kanisa. Kila aliyeokoka alipata persecution. Ninakumbuka na tangu mission évangélique ilianza na persecution. Kuna mtu mmoja mwenye aliexperimente ile safari za kwanza kwanza za kuokoka za mission évangélique. Sijui mulikuwa wapi Kamituga, sijui mulikuwa sehemu za Rutshuru, sijui mulikuwa Butembo. Alama ya kwanza ya wakati unaokoka mara moja kukainuka vita Juu ya waliookoka. Wengine walishambuliwa na jamaa zao, wengine wakashambuliwa na rafiki zao, na wengine wakashambuliwa na dini zao. Kuko na wengine wakavunja na fiançailles zao, kwa sababu alikuta kwamba mpenzi wake hakuokoka. Sasa akaenda mwambia kusema mimi nimeokoka. Bunyumba pamwana we mwenye zambi habutaendelea. Kisha naenda ambia ile habari kunyumba, anasema mama, mimi nishaokoka, lakini yule fiancé mwenyewe niliwaonyesha hapa na mwenyewe alileta mambuzi haokoke. Hivi si unataka sema nini? Nataka kuwaambia ginzi siko tena pamoja naye. Yeah, hauko pamoja sababu tu ya neno kuokoka. Mara nyingine walikuwa wanasema kuokoka bure. Kuokoka bure itaacha unahama dini. Kuokoka bure itaacha unaachana na Bwana. Kuokoka bure. Wengine wao masomo walisema hatutalipa masomo yako tena. Kama tu ni ile maneno masomo hatutalipa tena. Kuna watu wengine walisema kama ni kutoka hapa nyumba yetu hautakaa hapa. Kuna watu tulikaa nao nyumbani zetu sababu waliokoka na wakafukuzwa katika nyumba zao. Sasa wakajirefugee, wakakuwa wakimbizi, wakakimbilia kwa wengine wenye walifanya nini? Wenye wanaokoka. Hapa kuna Mama Solange aliexperimente. Sijui unaweza kuleta neno moja tu kidogo tu. Nasema wakati ulipookoka, hii neno ushambulizi au persecution uliivivre namna gani?
Nilikuwa fiancé na mali na imeenda, nikavumbula fiancé wangu haokoke, nikamuinvite aokoke, aamini ile maneno tulikuwa nafundishiwa kusauvetage, akakatala, akasema vinaishia pale, tukarudisha mali na akatutaxe cher.
Okay.
À l'époque c'était grave, tulimlipaka $3000 1998, tukamlipa $3000 ya kurudisha dot yake. Na papa akajua juu ya kuokoka natuma tupoteze hizi franga zote, ndio zirudie na zikarudia kabisa.
Wakati tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume, waliookoka wote muhistoria ya kanisa la kwanza, muhistoria ya kanisa la kwanza, wote waliookoka walipata mateso na wakalipa bei. Wakasema afadhali kuteswa kuliko kubaki mwenye dhambi. Mnakumbuka neno gani Musa alisema? Neno la Bwana asema katika Waebrania 11:24 alisema akahesabu kwa imani Musa alipofanya nini? Alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti ya Farao. Ili kukataa kuitwa mwana ya binti ya Farao alifanya na alisha calculer combien ça va lui coûter. Sema pia ninakataa na kubaki munyumba ya Farao. Na avantage za nyumba ya Farao ziko. Nyumba ya Farao iko ndani kila kitu, na elimu bourse yenye iko nayo ataiperdre, ataperdre avantage zote za avenir ya mtoto ya Farao. Alisema no, zile zote mina acha. Kisha akasema akaona ni afadhali kuteswa pamoja na watoto wa nani? Na watoto wa Mungu. Akasema nitateswa lakini avec les enfants de Dieu. Nataka kusema kitu kimoja ya kwamba kungali lazima ya kuamusha upendo wangapi?
Moja ya lengo ya semina hizi kuchochea mapendo yetu ya ngapi? Ya kwanza inaitwa reveil spirituel. Uamsho unatokana na kuamsha mapendo ya kwanza ya kutokana na kusamehewa kwetu. Umeokolewa ili umpende Mungu sana, ili umfuate Yesu zaidi na zaidi. Kwa sababu hii Bwana Mungu akasema na kanisa la Efeso, akasema ninakujua, ninajua mapendo yako ya kwanza, ninayajua jinsi ulivyonipenda, ukavumilia mateso, ukatambua wanaojiita Wayuda na sio, ukapambanua iliyo kanisa na isiyo kanisa, ukapambanua iliyo imani na isiyo imani, ukapambanua na watu wa Mungu na wasio watu wa Mungu. Tu as su faire la différence. Iko kitu kimoja ambacho kinasaidia mtu kuendelea mbele ni kujua kutofautisha maisha yake ya zamani na maisha mapya. Kujua kutofautisha njia zako za zamani na njia zako mpya inakusaidia kufuata Yesu pamoja na determination bila kushakia chochote. Namaliza nikisema hivi kwa nukta yetu ya tatu, kupenda Mungu sana ni kusema nini? Kupenda Mungu sana ni kuelewa neema inayotumika zaidi. Katika Wakorintho ya kwanza sura 15 na mstari wa 10, ni hapo tunaeleza vizuri kupenda Mungu sana kwa nukta yetu ya mwisho. Ya kwanza tulisema kumpenda Mungu sana ni kumwabudu. Ni kumwabudu. Ya pili, kupenda Mungu sana ni kumfuata Yesu. Ya tatu, kumpenda Mungu sana ni kufanya kazi zaidi, hapana na ulegevu, kumtumikia Mungu zaidi. Inasomeka katika Wakorintho ya kwanza 15 na mstari wa 10, nitasoma. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, ninasulinye, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu nimekuwa sawasawa nilivyo, na neema yake niliyopewa haikuwa bure, lakini nilizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, lakini neema ya Mungu iliyokuwa pamoja nami. Basi kama ni mimi, kama ni wale, hivi tunavyohubiri na hivi mulivyo amini. Amena. Je suis ce que je suis par la grâce de Dieu. Kitu ya kwanza yenye inatufanya mkanisa tusikue na majivuno mbele ya wengine ni wakati tunaposema niko jinsi nilivyo sababu ya neema ya Mungu. Yenye inatusaidia tusikue ba orgueilleux, usikue na kiburi. Hata mubunyumba kusudi usikue orgueilleux, na mukazi kusudi usikue orgueilleux mukazi, au musuccès wakati umereusir, hata kumasomo ukireusir, sema ni kwa neema ya nani? Ya Mungu. Ukipata mali, ukipata chochote ya zaidi kuliko mwingine, sema ni neema ya Mungu. Je suis ce que je suis par la grâce de Dieu. Uko pasteur, sema niko pasteur kwa sababu ya neema ya Mungu. Niko injilisti kwa sababu ya neema ya Mungu.
Niko mwombaji kwa sababu ya neema ya Mungu. Nilifika hapa kwa ibada ya leo ni nini? Ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu. Nimepata bunyumba, ni neema ya Mungu. Yenye vinaleta kiburi sana na fujo mingi ni wakati mtu haone neema ya Mungu, lakini anaona nguvu zake. Anaona sema, nilisomaka mingi, niko compétent. Ce n'est pas pour rien. Ce n'est pas pour... J'ai étudié, j'ai mes diplômes. Hein? Diplôme yangu njili yacho unanioa. Diplôme yangu jina ni yacho unanitafuta. Mnanipendeaka nini? Si mnanipendeaka français yangu. Haiko français yako. Tunakupendeaka nini? Si mnanipendeaka buyana yangu. Buyana yangu njo bunaacha. Je suis, n'est-ce pas, je suis belle. Niko mzuri, niko beau gars. Benye vinaletaka na kiburi ya wanaume ni wakati hawaone nini? Neema ya Mungu. Ukiona neema ya Mungu itakusaidia kukua mnyenyekevu, itakusaidia kuwaheshimu watakatifu wengine, itakusaidia kuconsidérer jinsi neema ile na mwingine naye alipata neema. Ulipata neema na mwingine akapata neema, na sote tunasema kwa sauti moja, ni kwa neema tuko jinsi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata na sainteté nayo tunaipata ni kwa neema. Hatuko batakatifu kwa matendo yetu. Hatuko batakatifu kwa nini? Kwa matendo yetu. Hatushinde zambi kwa uwezo wetu. Tunashinda zambi kwa sababu ya neema ya Mungu. Tuko jinsi tulivyo kwa sababu ya neema ya Mungu. Umepata kibali, umepata kibali katika jamaa, katika belle famille, umepata kibali na mfamie yenu, umepata kibali mkazi, umepata kibali ya kupata hiki na kile, umepata uchuruzi na mcommerce, kupata client. Mimi najua na kupata client ni neema ya Mungu, kwa sababu na client haumpigi yake kelele na kengele kusudi atoke ndosho afike kuduka yako. Hapana, hamuna naye rendezvous, hamuna naye mapatano, hapana. Kusudi na adui baingie kunyumba ya jirani, basiingie kwako. Bale benye bana violer, bana kuacha unapita. Nafu unaona ndani ya ile protection, uone ndani nini? Protection yako inatokana na neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alisema niko jinsi nilivyo kwa sababu ya neema ya Mungu. Ya pili, na neema ya Mungu haikukua bure kwangu. La grâce de Dieu n'a pas été vaine. Donc mtu asiseme basi kama mnaona sifike ni kwa neema. Sasa ile njo ma exagération, ma débordement na ma dérapage. Kutokuelewa neema sasa ni kuanza kugeuza kusema kama hamuone mimi nafika kukanisa ni kwa neema. Kama hamuone nikitoa sadaka ni kwa neema. Sadaka haiokoe. Kama mnaniona mimi nachelewa ni kwa neema. Hata nisipofika nikichelewa yote ni neema. Sasa neema inakuwa raison ya faiblesse, inakuwa raison ya désordre. Paulo alisema no, neema ya Mungu haikukua bure kwangu, lakini ikanibidisha, ikanipatia kutumika zaidi kuliko wengine, nikafanya kazi nyingi zaidi. Nilifurahia hiyo neno kusema j'ai travaillé. Tuseme sote j'ai travaillé. Kwa sauti kubwa, j'ai travaillé. Mwenye anasema j'ai travaillé ni yule mwenye aliona neema ya Mungu juu yake, neema ya wokovu wake, ya msamaha wake na ya maisha yake. Kwa sababu ya kuona wingi wa neema ya Mungu, kisha njo anafanya nini? Anatravailler. J'ai travaillé. J'ai travaillé. Nilitaka leo kila mmoja aende tumika na aseme j'ai travaillé.
Iko mtu mmoja aliweza kusema, lakini mbona tulipata wageni wengi jana na Mungu alijitukuza? Kisha mwingine akasema nous avons travaillé. Kuko watu walifanya nini? Balitumika. Na ninaamini dimanche inayokuja itakuwa zaidi, kwa sababu kila mmoja atasema j'ai travaillé. Travail ni gani yenye Mungu anangoja kwetu? Waefeso sura 2 verse ya 10, ni kazi gani Mungu anangoja kwetu ili tuweze kusema j'ai travaillé plus que tous? Ephésiens 2:10 inasemeka hivi, inasema maana sisi ni kazi yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema Mungu aliyotengeneza mbele ili tutembee ndani yao. Makofi kwa Bwana. Tunasema pamoja ya kwamba j'ai travaillé. Tusimame juu tuanze kumshukuru Mungu. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwa salama, ndiye mwamba ni salama. Unaweza kushukuru Mungu kusema, Bwana, umeniita, umeniokoa ili nikuabudu. Umenisamehe ili nikupende sana, nikupende kuliko vyote. Je vais t'aimer plus que tout, plus que mon travail. Je vais t'aimer plus que ma famille, je vais t'aimer plus que moi-même. Nitakupenda kuliko jinsi ninavyojipenda. Nitakupenda tena zaidi katika kukufuata. Nikikufuata, nina develope ufuasi. Ufuasi. Kama Petro alivyosema, nimeacha yote nimekufuata wewe. Kama vile Musa alivyosema, mimi siko mwana wa binti ya Farao, lakini nina familia. Nina familia ya watu wa Mungu wanaoitwa kwa jina la Mungu. Baba Mungu, katika jangwa mahali hakuna chakula, ulileta mkate. Katika jangwa mahali hakuna maji, ukaleta mwamba ulioleta maji. Katika jangwa ambayo haina ekonomi, Baba Mungu, mu période ya crise, mu période ya crise unahitaji tena watu kukupenda. Hata mu période ya persécution, mu période ya kushambuliwa, unahitaji tukupende. Tutashangilia kwa makofi tukisema katika jina la Yesu. Shangilia tena kwa jina la Yesu. Shangilia kwa bidii kwa jina la Yesu.